Handaki ni shimo kubwa na refu linalochimbwa kwa madhumuni ya kujilinda wakati wa vita, na mengi yamekuwa yakiwekwa hata kwenye nyumba za viongozi. Sasa Mawazo Mwaijengo amefika kwenye nyumba aliyokuwa anaishi Mzee Rashid Mfaume Kawawa, ambapo miongoni mwa vitu vilivyomo ni handaki lililochimbwa karibu kabisa na kitanda alichokuwa analala.
Licha ya kuwepo kwa vitu mbalimbali vinavyomuhusu hayati Mzee Kawawa, lakini muhimu zaidi ni kuona chumba alichokuwa kilala, ambako pia chini ya kitanda chake kulikuwa na handaki kubwa.
Sasa hili ndio lile handaki. Hili ndio lile handaki. Kulikuwa na kitanda chake, zile banko zamani, vile vitanda vidogo tu vya chuma ambavyo kama kunakuwa na tatizo la labda tahadhari kwamba kumetokea tahadhari. Wakati huo viongozi mara nyingi walijenga majumba haya kwa ajili ya usalama, kwamba anaweza kukuta labda kuna uhaini umetokea. Sasa kabla hujamfikia yeye atajua namna gani ya kwenda kujitunza. Huko chini ya handaki kuna sehemu ambayo ni kubwa, inaweza kukaa watu 25 hadi 30 chini ya ile handaki. Kwa hiyo alivyokuwa akifika hapa, hata kama mtu hujui, anaweza kutokea hapa akaondokea kule au akaingilia kule ukamkuta yuko ndani. Wewe sio kwamba labda mheshimiwa yupo.
Miaka ya 62 Mfaume Kawawa alipokuwa waziri mkuu, kitambulisho chake kikubwa ilikuwa ni mavazi yake.
Na yeye alikuwa akivaa sana hii kwa sababu yeye ni Muislamu. Kwa hiyo alikuwa akivaa jinsi alivyokuwa ana mkwaju wake, lakini pembeni yake kuna mkewe, lakini nyuma kuna walinzi wake, mabodyguard.
Hapa alikuwa ni nani?
Hapa alikuwa ni waziri mkuu kipindi hicho. Akiwa waziri mkuu.
Okay. Ilikuwa ni miaka gani hiyo sasa?
Miaka ya 62. Miaka ya 62 baada ya kuwa Nyerere tu amejiuzuru, yeye ndiye akawa waziri mkuu.
Kutokana na umahiri na uchapaji kazi wake, aliwahi kutunukiwa tuzo mbalimbali.
Shahada ya heshima ambayo alipewa kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, hii hapa mwaka 2010, lakini pia kuna shahada nyingine ya heshima alipata kutoka Chuo Kikuu cha Makerere. Kwa hiyo zote kwa pamoja zilipokelewa kwa niaba ya binti yake. Yeye tayari alikuwa ameshakuwa marehemu mwaka 2009. Kwa hiyo hizi zote zilitoka miaka ile ile 2010. Alishiriki kwa namna moja kuanzisha hata jeshi la mgambo. Kwa hiyo ilifika miaka 40 ya Jeshi la Kujenga Taifa alipewa ngao kwa heshima hiyo ambayo alifanya kipindi cha nyuma. Huyu ni Vita Kawawa. Huyu ni Hadija. Kuna wakina Mariamu. Hii yote ni familia yake. Mwaka 2015 familia yake ikaona kwamba kuna umuhimu wa kutaka kuenzi mchango ambao baba yao aliufanya katika taifa, na sehemu ya kupeleka hii nyumba au hizi vitu ambavyo baba yao alikuwa akiyafanya Mzee Rashidi Mfaume Kawawa ni kupeleka Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo mwaka 2015 mchakato ukafanyika, Taasisi ya Makumbusho ya Taifa ikakabidhiwa rasmi na familia ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Na mwaka 2017 ndio makumbusho hayo yakazinduliwa rasmi kama makumbusho ya kumwenzi Dr. Rashid Mfaume Baraka Kawawa.
Kutoka katika nyumba hii ya mzee wetu Daktari Rashid Kawawa hapa Bomba Mbili, wilaya ya Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.